Naona unavyopambana, naona ndoa inavyosumbua kwa sababu ya kukosa mtoto.
Ni kweli. Ndio.
So Yesu anaenda kukutendea, alafu adui zako watabaki wanashangaa.
Amina mtumishi. Amina mtumishi.
Amina.
Maana hili tatizo liko kwenye familia, wote hawatuzai.
Liko kwenu.
Ndio. Ni kweli.
Ni madhabahu yalikuwepo zamani.
Ndio.
Bibi yako alikuwa anatumikia madhabahu, bibi na babu kulikuwa na madhabahu wanayotumikia.
Ndio. Ndio.
Hivi walivyokuwa wanatumikia vilienda wapi? Nani anavitumikia sasa hivi?
Hakuna.
Waliviacha tu.
Maana bibi alikuwa anatoa dawa za uzazi, bibi wa baba.
Bibi wa baba alikuwa anatoa dawa za uzazi, wengine wazae na wakawa wanazaa.
Ndio. Ni kweli. Ndio.
Sasa kifungo kikaja kwa sababu ni madhabahu. Kuna kitu alikuwa anatakiwa atoe, si kwamba alikuwa ni daktari, kuna kitu alikuwa anatakiwa atoe, hakufanya. Mwisho wa kwake wote, uzao wa kwake wa watoto wake wote ukafungwa.
Ndio.
Ndio maana namkoma mabinti wengi, lakini hawapati watoto. Ni mabinti wazuri kama wewe ulivyo, lakini wakienda watoto hawaonekani. Ukienda hospitali ukiambia kila kitu kiko sawa.
Ni kweli unachosema mtumishi wa Mungu, ni kabisa.
Mbona shida? Kwa hivyo tatizo linaanzia kule.
Ni kweli.
So Yesu akutende, usichanganyikiwe, maana naona ile swala linataka kuondoa kichwa.
Ni kweli.
Kichwa hakitaondoka binti yako, na kufungua na wewe na familia yako nzima.